Kuwepo kwa clip ambayo inasambaa tangu jana ikimwonyesha mwanamume mmoja kule wilaya ya Kilosa ambaye alionekana kwenye mitandao ya kijamii akichana kitabu na kuchoma baadhi ya kitabu hicho kwa moto kurasa mbalimbali, na hatimaye akawa ameripotiwa polisi na kukamatwa, na imeendelea kuzunguka kwenye mitandao ya kijamii kwamba amechoma juzuu za kitabu kitakatifu, kitabu kitukufu cha dini ya Kiislamu. Sasa kutokana na tukio hilo, nimewaita ili kutoa ufafanuzi na kueleza namna ambavyo jeshi la polisi tumeshughulikia tukio hilo na kueleza nini kilichotokea. Ni kwamba mnamo tarehe 6 mwezi wa pili mwaka huu majira ya saa 8 za mchana huko mtaa wa Uhindini, kata ya Kasiki, tarafa na wilaya ya Kilosa ndani ya mkoa wetu wa Morogoro, mtu mmoja aitwaye Daniel Maleki mwenye umri wa miaka 30, mtumishi wa halmashauri ya wilaya ya Kilosa ambaye kazi yake ni afisa biashara na mkazi wa Mbumi B wilaya ya Kilosa, alikutwa akiwa anachana na kuchoma moto kitabu cha dini ya Kiislamu kiitwacho Juzuu Amma ambacho ni sehemu ya Qurani tukufu. Kitendo hicho kiliwakasirisha watu waliokuwa eneo hilo, hivyo kutoa taarifa kwa jeshi la polisi wilaya ya Kilosa. Mara baada ya taarifa hizo kufika kwa jeshi la polisi, askari wetu mara moja walifika kwenye eneo la tukio na kufanikiwa kumtia mbaroni mwanamume huyo ambaye baada ya kumhoji aliweza kujitambulisha kama nilivyoeleza jina lake na sehemu anakofanyia kazi. Na askari wetu baada ya kufika hapo walifanikiwa kuokota mabaki ya karatasi za kitabu hicho kitukufu na kuyakusanya na kuweza kuyachukua ambayo yametumika kama kielelezo katika tukio hilo. Mtuhumiwa baada ya kufikishwa kituo cha polisi wilaya ya Kilosa alihojiwa kwa kina na uchunguzi wa kina kuhusiana na tukio hilo ukawa umefanyika. Baada ya uchunguzi huo kufanyika, leo mtuhumiwa huyo amefikishwa katika mahakama ya wilaya ya Kilosa na kushtakiwa kwa kosa la kufanya kitendo cha kuudhi na kukashifu imani ya kidini ya watu wengine chini ya kifungu 125 na kifungu 35 cha kanuni ya adhabu sura ya 16. Amefikishwa mahakamani kwa kosa hilo. Kutokana na mazingira ya tukio hilo jinsi yalivyokuwa, kwa sababu watu waliguswa, watu walichukizwa na kitendo hicho ambacho alikifanya hadharani, na sisi jeshi la polisi tumeichukulia hiyo hali, na leo wakati mtuhumiwa huyo anasomewa mashtaka, tumeiomba mahakama chini ya kifungu 148 kifungu kidogo cha 5D cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai, tumeiomba mahakama isimpe mshtakiwa dhamana kwa ajili ya usalama wake nzima kwa ujumla. Waendelee kuwa watulivu, kwani tayari jeshi la polisi tumekwisha chukua hatua za kisheria dhidi ya mtu huyo. Pia tunawaomba wananchi kuendelea kuheshimu imani ya kila mtu. Kila mtu aheshimu imani ya mwenzake ili tuweze kuendeleza amani na utulivu uliopo katika mkoa wetu wa Morogoro. Na kama kuna mtu mwingine ambaye anafikiri kufanya matendo kama hayo, jeshi la polisi limejipanga vizuri kupitia kukusanya taarifa mbalimbali, kupitia kupata taarifa kutoka kwa wananchi, ili na pale ambapo tutabaini kwamba kuna watu wengine wanajihusisha na vitendo kama hivyo, tutawashughulikia kwa nguvu zote, lakini kwa kufata sheria kama ambavyo tumechukua hatua Na hakuna tukio la kujichukulia sheria mikononi lililofanyika pale. Ndio maana nasema nawapongeza sana wananchi waliokuwa eneo hilo kwa uvumilivu wa walioonyesha na kuweza kufikisha taarifa hizi polisi, na hatimaye huyo bwana kukamatwa akiwa salama na kufikishwa kituo cha polisi na hatimaye baada ya mahojiano leo kuweza kufikishwa mahakamani. Na kimsingi mtuhumiwa huyo baada ya kufikishwa mahakamani na kusomewa shtaka lake amekanusha. Lakini ni jukumu letu sisi jeshi la polisi kukusanya ushahidi na kukusanya ushahidi wa kutosha na kuipelekea mahakama ili kuthibitisha pasipo kuacha shaka kile tunachomtuhumu kwamba amekifanya. Amebaki mahabusu kwa ajili ya usalama wake na shauri litatajwa tena tarehe 20.